Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimoshi19@gmail.com.
Mamangu, umeme kwa kweli serikali ifikirie upya, hasa takwimu zako. Najua takwimu naelewa na ufikirie sana kitu kama hiki. Umeme wa chini sana. Tupike watu, tupike umeme, tusihangaike, sio kupikia makuni, moshi, wake zetu wanazeeka shauri moshi moshi. Hii kwanza ni dhambi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimemsikia juzi akasema ile serusi inaitwaje sijui wanatengeneza ni maji kule. Silagoshi. Amesema tukitengeneza umeme utashuka. Sasa anachelewa. Ashushe sasa hivi umeme ni mwingi. Ashushe. Hii ni dhambi tena watu wanaleta mikao na wakamata barabara. Hii ni dhambi. Nishati na wakamata watu wameleta mkaa mwingi sana. Kalipie. Nini maana yake? Ni mateso haya. Sasa gunia utakuta ameleta gunia 36, 33, 40, nini maana yake? Umeme naomba kabisa ushushwe. Tatizo la umeme kwetu ni hili. Gharama yake ni kubwa mno. Wakina mama wanashindwa kupikia umeme au wana majiko ya umeme. Maana ukiwa na jiko la umeme ile gharama unaenda kulipa TANESCO itabidi ubebe kichwani fedha wingi. Mimi mwaka 62 nimeweza form 4 62. Huko nyuma tunapikia umeme, nikwenda kwenda tunapikia umeme kabisa, ndio hela ya kawaida kabisa. Mimi ndani na jiko la umeme nashindwa kupikia, maana hata fridge ninayo nimeifunga kwa sababu gharama ni kubwa mno. Sasa madhara yake ni nini? Madhara ya ukiwa umeme mkubwa ndio maji wanapandisha ile kwa gharama maji, shauri ya umeme. Nguo viwandani kwa ya bei ya ghali sana, shauri ya umeme. Hata mitume ndio inatoka nchi za nje kwa sababu wenzetu kule umeme ni wa chini sana wanapoleta hapa. Lakini viwanda vyetu vikizalisha vitu humu ndani vinakuwa na gharama kuliko vinatoka nje, ni shauri ya umeme.
Lisha kina mama. Baba amesema kina mama tunazeeka. Mimi jina langu naitwa Naomi Mwangoka, mjumbe kutoka mtaa Muungano, kata ya Forest. Mimi yote naunga mkono kwa baba akiwa anaturumia kina mama kusema tusizeeke. Gharama ni zile zile ambazo za umeme ambao ni kubwa. Tuombe mtakwimu, mwakilishi mkuu wa serikali Tanzania, tena kwa kina mama, ili tusizeeke mapema na kuona bado ni kijana mvi kabisa, yani hata watoto wanazo. Kwa hiyo tunaomba tu kwa hili kuwa kushuka tu hizo gharama za umeme, tupate gharama nafuu nafuu kabisa, ili tutumie majiko ya umeme, tusiende kununua zile taa za umeme zile. Kuna taa ziko tofauti, unaomba sinunue ile sio ya wati 100, maana unahofia ni nini? Ni umeme. Sio ina mwanga mkali, unahofia umeme. Kwa hiyo tukitumia taa zile za wati 100 si ngapi, iwe kwa sasa tunajua kabisa Tanzania ina gharama ndogo ya umeme. Pia tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ametupenda, ametuheshimisha.
Sana.
Yaani vile wanasema hivi tumeheshimishwa na Mungu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ametuheshimisha kina mama. Yaani sana salamu zake tunajua kabisa yani utafikisha.
Yeah. Nitashinda kwenye vyombo vya habari
Mwambie kwa niaba ya kina mama wa mtaa Muungano kata Forest wanakupongeza kwa kazi yako nzuri.
Naitwa Ayubu Mwaikaja, ni mjumbe mtaa wa Muungano. Kimsingi tunamshukuru Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu taifa, kufika hapa kwenye kata yetu ya Forest. Lakini lengo kubwa ni kuja kuangalia swala zima la nishati. Swala la nishati ni swala la muhimu sana, hasa kwenye huu uchumi wa viwanda tunaokwenda nao. Ukiangalia ndio sera ya taifa, ndio sera ya mzee Mheshimiwa Rais Magufuli, ndio sera yake kubwa. Kwa hiyo kimsingi kwa upande wa vijana sisi tunategemea sana nishati kuendesha maisha yetu sisi katika kila kitu.
Kwa hiyo nishati ikiwepo ya kutosha, hata hasa kwa sisi vijana, na uhakika tutaondokana na hii kauli ya tunasema umaskini umaskini. Tuweze kujijenga vijana, tusiwe tegemezi, tuwe vijana ambao tuna uwezo wa kujitegemea.
Mimi naitwa Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali. Kwanza sisi tunakusanya takwimu hizi kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na marekebisho yake ya 2018 na 19. Kwa sasa hivi tunafanya utafiti wa upatikanaji wa nishati ya umeme. Tunashirikiana na REA na utafiti unafanyika nchi nzima. Sasa katika ukaguzi wa ukusanyaji wa takwimu hizi tumeona kwamba ni vyema sasa pia sio tunakusanya takwimu tu, tunapata na maoni ya wananchi. Maoni haya ya wananchi yanatusaidia sana wakati wa kupata majibu ya kwa nini hali iko hivi, kwa nini hali inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi hapa hili eneo la Muungano ambapo utafiti umefanyika, tumehoji kaya na tumehoji na wananchi wanaozunguka eneo tulilolichagua. Kwanza niseme kwanza maoni ambayo nimeyapata, la kwanza, wananchi wanasifu sana juhudi zinazoendelea ndani ya serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi imara kabisa wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wamesema hapa tatizo la umeme wa kuangazia ni historia. Ni historia hapa, hakuna tatizo la umeme. Wamesema wenyewe kuna viwanda vidogo vidogo vya kuchomea, mashine ya kusaga na viona huko. Kwa hiyo vijana walio wengi wamejiingiza mle, wanafanya shughuli zao za kila siku. Swala lingine ambalo nimeliona mimi hapa, wamezungumzia uharibifu wa mazingira na hii hali ya tabia nchi ambayo sasa tunakoelekea sasa, wananchi wanasema kwamba tunakoelekea sasa umeme upatikane kwa wingi ili uanze kutumika kwenye kama nishati ya kupikia. Na hili ndio lengo zima la serikali yetu ya awamu ya 5. Na tukiangalia swala zima ambalo linaendelea hapa nchini la Stiegler's Gorge, huku ndio tunakokwenda kwamba kuni na mkaa itakuwa ni historia ndani ya nchi hii. Wananchi watapata fursa ya kutumia umeme kwa asilimia kubwa zaidi hii ambayo tunayo ya asilimia 30 ngapi ya kupikia, itakwenda mpaka 100 huko mbeleni